Kama viongozi tunajivunia na tutazidi kuchukua hatua, lakini jambo kubwa waamini kwamba serikali iko pamoja nao. Mheshimiwa Rais anawapenda watu wa Arusha, na sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tutazidi kufanya kazi kwa matakwa ya rais wetu, lakini kuwahudumia zaidi Watanzania wenzetu, hasa ambao wanaonewa, ambao wanakandamizwa, ili tuweze kuwapa imani waone kwamba uongozi uko pamoja nao. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tukutane kazini, na wananchi niseme tu hapa, sisi kuwa viongozi haimaanishi tunajua kila kitu. Tushirikiane kwa pamoja tuweze kutatua changamoto zetu na kuweza kuleta maendeleo ya wilaya yetu. Lakini pia nimalize tu kwa kusema huu ni mwaka wa uchaguzi, tuna wajibu wa kutunza amani na usalama wa wilaya yetu. Tusikubali kuingia kwenye maandamano, tusikubali kuvunja amani, tusikubali kufanya vurugu. Wanasiasa wasitumie siasa zao vibaya kutuingiza kwenye machafuko. Nchi yetu ina amani toka miaka mingi. Jukumu letu sisi wananchi ni kulinda amani yetu ili tuweze kufanya biashara vizuri na kuendeleza vizazi vyetu vizuri. Kwa baada ya kusema maneno hayo, itoshe tu kusema tunawapenda, changamoto tumezitatua, na Arusha naamini mmetuelewa vizuri.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Bin Sulumu, inadumu miaka buku.